Mapando ya nguvu za giza. Watu wengi maisha yao wanaishi, lakini maisha yao hayana neema ya kufanikiwa.
Yes.
Kwa sababu kuna vitu wamepandiwa ulimwengu wa roho.
Ehe. Ndio.
Vile vitu vinawazuia wao kufanikiwa.
Amen.
Nani yuko hapa aseme amina?
Amina.
Unakuta ameanzisha biashara, lakini kwa sababu kuna mapando mabaya nyuma yake, haitaendelea.
Ehe. Ndio. Kabisa.
Adui anachofanya, anaweza asishindane na wewe, ila akakupandia mapando mabaya kadri unavyoishi, na yale mapando yanaendelea kukua.
Ehe. Ndio. Ndio.
Sema amina kubwa, pata kubarikiwa.
Amen. Amina.
Nani yuko hapa aseme leo yanang'oka kwa jina la Yesu?
Leo yanang'oka kwa jina la Yesu.
Sema leo yanang'oka kwa jina la Yesu.
Leo yanang'oka kwa jina la Yesu.
Adui anaweza akapanda mapando kwenye eneo lako la uchumi, akapanda maroho ya chuma ulete.
Ndio. Yes.
Yale maroho yanakufuatilia kila mahali unapoenda, yanawinda uchumi wako.
Eh.
Sema tena amina.
Amen. Amina.
Unajikuta kwenye eneo la uchumi una upinzani mkubwa ambao hauishi.
Ndio. Yes.
Leo ukivuka kigingi hiki, kesho kuna hapa.
Hey. Kipo.
Ukivuka hapa kuna pale.
Hey. Pale.
Leo aliyekupandia mabaya yakaote kwake kwa jina la Yesu.
Yes. Amina, napokea.
Nasema yakaote kwake kwa jina la Yesu.
Yakaote kwake kwa jina la Yesu.
Hata kama walipanda magonjwa, yale magonjwa tunayahamisha yakamuotee mwenyewe kwa jina la Yesu.
Hey. Yes. Amen.
Waliopanda umaskini, umaskini unahamishwa ukaote kwa adui yako.
Hey. Yes. Amen.
Waliopanda mikosi, mikosi inahamishwa ikaote kwao kwa jina la Yesu.
Ehe. Yes. Amina.
Napoongea sasa hivi, roho ya kukataliwa waliopandiwa ninaihamisha ikaote kwa adui yako kwa jina la Yesu.
Hey. Hey. Yes. Amina, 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 amina.
Nani yuko hapa aseme napokea?
Pokea.
Ngoja nikwambie, maisha unayoishi duniani kuna watu wa pande mbili.
Ndio. Hey. Yes.
Anapozaliwa mwana wa Mungu ama mtoto wa Mungu, nyuma yake wanazaliwa uzao wa kichawi kwa ajili ya kushindana na zile baraka zake.
Ndio. Amen. Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna watu duniani hata uwatendee mema kiasi gani hawaji kuwa wema kwako.
Ehe. Ndio. Kabisa.
Kuna watu maishani mwako hata uwape kila kitu ulicho nacho hawaji kuwa wema upande wako.
Ndio. Hey. Kabisa kabisa.
Ni fungu la upinzani.
Ni kweli.
Hata umpe nyama atakusema, ukimpa pesa atakusema, ukimbeba atakusema.
Hey. Kabisa. Ndio. Yes. Ndio. Kabisa.
Leo anapinduka, anapigwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeyote aliyepanda mabaya, yale mabaya akajute kwa jina la Yesu.
Amina. Hey. Hey.
Nasema akajute kwa jina la Yesu. Nani yuko hapa aseme na watawanya maadui zangu?
Amina. Nawatawanya maadui zangu.
Nimesema hivi, kuna watu hata uwatendee mema kiasi gani hawaji kuwa upande wako.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Hawaji kuwa upande wako.
Ni kweli.
Kuna watu hata uwatendee mema kiasi gani hawaji kuwa wazuri kwako.
Hey.
Watatamani waone ukilia, watatamani waone ukifilisika, watatamani waone ukianguka, watatamani waone ukilia. Ni sawasawa na Yuda. Yuda alipewa hadi mkoba wa hazina, lakini alimsaliti Yesu. Leo wanatandikwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo wanatandikwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Leo wanatandikwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Nani yuko hapa hadi kule nyuma sema leo?
Hey!
Sijasikia hadi kule nyuma sema leo.
Hey!
Ninawatandika wale maadui waliokamata maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ninawatandika wale maadui waliokamata maisha yangu kwa jina la Yesu.
Sindikiza na makofi ya juu kabisa.
Amen. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Jiangalie sana mtu anayekuja karibu yako.
Ndio.
Amesogezwa ili aje afanye nini?
Hapo.
Sema tena amina.
Amina.
Muangalie sana mtu anayeomba urafiki na wewe.
Hey.
Anajisogeza aje aharibu kitu gani?
Hapo.
Kuna wengine ni kirusi.
Ndio.
Unapomsogeza anaharibu baraka zako.
Ehe. Kabisa kabisa kabisa.
Nani ananielewa aseme amina?
Amina.
Nani ananielewa aseme amina?
Amina.
Muangalie jirani, mwambie jirani, wewe sio kirusi.
Jirani, wewe sio kirusi.
Kwa nini umenisogelea?
Kwa nini umenisogelea?
Sio umenyamaza ili uharibu leo baraka zangu.
Sio umenyamaza ili uharibu baraka zangu leo.
Sema tena amina.
Amina.
Utamjuaje kama ni kirusi?
Ehe.
Asemi amina wala apigi makofi.
Ndio. Yes.
Amekaa kama amekalia kiti moto.
Amekaa.
Leo anapigwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo anapigwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema tena amina kubwa.
Amina.
Ninachotaka kufanya ni kuivuta ile baraka yako pale inapotumikishwa, ninaivuta ikurejee kwa jina la Yesu.
Hey. Yes. Ehe. Hey.
Ninachofanya hapa ni kuvuta ule upako wa baraka.
Ehe. Ndio.
Yesu akurejeshee kwa jina la Yesu.
Napokea, napokea, napokea.
Mapando ya nguvu za giza.
Yes.
Kuna watu wamepandiwa roho ya kudhalaulika.
Amen.
Kuna watu wamepandiwa roho ya nini? Ya kudhalaulika.
Kudharau. Amen.
Kila anapoenda anadhalaulika.
Ndio.
Kila anapoenda anakataliwa.
Kabisa.
Kila anapoenda hana kibali.
Hana. Yes.
Kuna wamama wamevalishwa roho ya kukataliwa.
Yes.
Ndugu wa mume wanamkataa.
Ndio.
Hata afanye mazuri vipi wanamkataa.
Anamkataa.
Kuna mabinti wamevalishwa roho kataliwa.
Hey.
Sema tena amina.
Amina.
Ameolewa hata mume wake amuungi mkono.
Eh.
Hawezi kaa na mume akapiga story akamshawishi mume, akamshauri mume.
Amen. Ndio.
Mume tufanye 1 2 3.
Yes.
Mume anaambia kwani hapa uli hauvai, nenda kalale.
Hapo. Amen.
Hiyo ndoa au gereza?
Hapo sasa.
Yesu akurejeshee neema.
Amen.
Yesu akurejeshee neema. Yesu akurejeshee neema.
Napokea. Napokea.
Yesu akurejeshee neema.
Napokea.
Yaliyopotea kwako Yesu arejeshe leo kwa jina la Yesu.
Hey! Napokea, napokea, napokea.
Mapando.
Yes.
Adui ana kazi ya kupanda pale ambapo pana baraka za Mungu, ndipo adui huwa anajipenyesha, anapanda laana pale pale.
Ndio. Yes. Ndio. Pale pale.
Sema tena amina.
Amina.
Adui ana kazi ya kunyemelea, anapoona huyu mtu nikimwacha hapa miaka miwili anakuelekea shikiki, anakupandia kirusi, anakupandia mbaya.
Hey. Ndio. Ndio. Yes. Kabisa kabisa. Kabisa.
Unajikuta we ni mfanyabiashara, ghafla from nowhere, meza hii na meza ile pale, anatoka mtu kule anakuja kupiga story kwenye meza yako, kumbe anapanda mavitu mabaya.
Ndio. Eh. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Yeyote aliyepanda wakati mapando yake yanakauka, na yeye akate moto kwa jina la Yesu.
Ndio. Ehe. Amen.
Wakati mbegu yake inakufa, na yeye akate moto kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina, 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 amina.
Kitabu cha Mathayo 13:25.
Mathayo 13:25. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Sijasikia watu wakiitikia.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Nayo inasema, lakini watu walipolala,
Ndiyo. Lakini watu walipolala, akaja adui yake
akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano,
akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
akaenda zake.
Endelea.
26 anasema, baadaye majani ya ngano
Ndiyo. Baadaye majani ya ngano yalipoanza kumea
yalipoanza na kumea, yakaonekana na magugu.
yakaonekana na magugu.
Yes.
Sema tena amina kubwa.
Amina.
Jamaa alikuwa amelima shamba vizuri, amepanda ngano, lakini alipolala adui akajipenyeza pale pale, akapanda magugu, alafu akaenda zake.
Ndio. Ndio. Hey. Magugu. Amen.
Inawezekana ni wewe umeanzisha biashara, kabla ile biashara haijachanua adui anapandisha roho ya chuma ulete.
Ndio. Ndio. Hey. Ndio.
Unapotegemea faida, ghafla hasara inaonekana pale.
Hey. Kabisa kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Inawezekana ni wewe, ndoa uliolewa ni nzuri kabisa na mume ni sahihi kabisa.
Hey. Ndio. Ehe.
Unapotegemea ndoa nzuri, adui anapanda migogoro.
Hey. Yes.
Wakati unategemea furaha, maugomvi yanatawala pale pale.
Hey. Amen.
Yesu akutoe pale kwa jina la Yesu.
Napokea, napokea, napokea.
Inawezekana una mtoto na ana akili nzuri kabisa, anaanza vizuri kabisa, unasema hapa mwanangu atafaulu.
Ndio. Hey. Ndio. Yes.
Adui anapanda roho kataa shule, roho ya kufeli.
Hey. Hey.
Unashangaa darasa 7 form 1 mwanao anapoteza mwelekeo.
My Lord.
Adui amepanda magugu.
My Lord.
Wakati ngano inaonekana, adui akapanda magugu pale pale, alafu akaenda zake.
Ndio. Pale pale. Yes.
Bahati nzuri unaweza ukapandiwa leo usijue kama umepandiwa, yakaja kuonekana mwakani.
Ndio. Hey. Amen.
Lakini leo hata kama mbegu bado haijaota, ila ipo kwako, tunaingoa ikaote kwa adui yako kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey. Yes.
Kila kilichopandwa, ninaongea kama nabii, kila kilichopandwa na king'oa na kipanda kwa adui yako kwa jina la Yesu.
Ehe. Ndio. Ehe. Napokea, napokea, napokea.
Biblia inasema hivi, lolote mtakalofunga duniani na mbinguni limefungwa.
Ehe. Ndio. Nimefungwa.
Kumbe tuking'oa roho ya umaskini na duniani inang'olewa.
Ehe.
Iende kwa adui yako kwa jina la Yesu.
Kabisa. Amina, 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 amina.
Iende kwa adui yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Ninakutangazia toka kwenye shida, Toka kwenye shida.
Ehe. Natoka.
Kitabu cha Isaya 61 anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiria wanyenyekevu habari njema, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao.
Ehe. Ndio. Yes. Ndio. Ehe. Hey.
Inawezekana wao wamepandiwa maroho ya vifungo, leo yanang'oka kwa jina la Yesu.
Hey. Amina, amina, amina.
Roho ya umaskini inang'oka kwa jina la Yesu.
Hey. Amina.
Roho ya utasa inang'oka kwa jina la Yesu.
Ehe.
Hebu inua mikono yako, fanya hivi, sema nang'oa, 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 nang'oa.
Inang'oka leo. Nang'oa, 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 nang'oa.
Sema nang'oa, nang'oa, nang'oa kwa jina la Yesu.
Nang'oa, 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 nang'oa. Kwa jina la Yesu.
Piga na vigegele vingi kabisa.
Amen.
We mwenyewe jiangalie, umepandiwa nini?
Hapo.
Umepandiwa nini?
Hapo.
Unacheka siku moja, siku sita umenuna.
Amen.
Wiki imeisha. Unakula vizuri wiki moja, wiki tatu unakula vibaya, mwezi umeisha.
Ndio. Mwezi.
Sema tena amina.
Amina.
Yesu akusaidie.
Amen.
Kuna watu hapa hata hela kununua kopo jipya la mafuta hana. Kuanzia alinunuaga lile kopo la Lolaiti mwaka jana, ndo huwa anakombeleza kila siku.
Ndio. Amen.
Yameisha, hata kununua jipya hana.
Hana.
Yesu akutoe kwenye umaskini.
Yes.
Roho ya ukame ishe.
Hey.
Daudi anasema hivi.
Ehe.
Daudi anasema hivi, Bwana ndiye mchungaji wangu, alafu sitapungukiwa na kitu.
Ndio. Hey. Kabisa.
Nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya.
Hey.
Sema amina.
Amina. Amina.
Ukiendelea mbele anasema waandaa meza mbele ya watesi wangu, umenipaka mafuta na kikombe changu kina nini?
Ndio. Yes. Ndio. Inafurika.
Mwangalie jirani yako, mwambie ninapofurika utanishangaa.
Ninapofurika utanishangaa.
Mwangalie, mwambie ninapofurika utanishangaa.
Ninapofurika utanishangaa.
Na mimi nakutabiria neema ya pesa ikutembelee, ufurike kwa jina la Yesu.
Hey. Amen. Amen.
Neema ya pesa ikutembelee, ufurike kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Huyo huyo unayemdharau, kesho utamwangalia kwa mbali, utamwangalia kwa mbali.
Huyo huyo. Kwa mbali.
Piga makofi mazuri kabisa.
Amina.
Nataka nitoe unabii, sema amina.
Amina.
Wale wanaokudharau leo, kuna siku watakuangalia kwa mbali, watasema yule yule alikuwa masikini, yule alikuwa hana kitu, yule alikuwa ombaomba, yule alikuwa anatafuta hela tena mkaa, lakini leo Yesu amembariki.
Ehe. Yeah. Yule. Yule. Ehe. Yule. Ndio. Yule. Kabisa. Yule. Hey. Hey.
Leo Yesu amembariki.
Hey.
Yesu amembariki.
Hey.
Yesu anambariki.
Hey.
Pokea neema kwa jina la Yesu.
Napokea, napokea, napokea.
Pokea neema kwa jina la Yesu.
Napokea, napokea.
Nimekuombea semina hii inavyoisha, na magamba ya umaskini yatoke, magamba ya laana yatoke, wakakuone ni mpya.
Ehe. Yes. Yatoke. Ni mpya.
Piga makofi mazuri upate kubarikiwa.
Amen. Amen.
Wataulizana imekuwaje?
Imekuwaje?
Sema amina.
Amina.
Wanaposema imekuwaje, wewe utawajibu kama si Bwana aliyekuwa pamoja nami.
Ndiyo. Yes.
Israeli na aseme sasa.
Kabisa kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Ngoja nikupe funzo, wala usitetemeke.
Ehe. Hey.
Ninaupenda mstari mmoja kwenye Biblia unasema hivi, watashindana lakini hawatakushinda.
Ndiyo. Hey. Ndiyo. Hawatanishinda.
Nguvu ya kushindana wanayo.
Ndiyo.
Watajaribu kukuzuia ni kweli, watainua maneno mabaya ni kweli, watakutukana ni kweli, watakusingizia ni kweli, hawatakuangusha kwa jina la Yesu.
Ni kweli. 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 Kabisa kabisa kabisa.
Hawatakuangusha kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Amina.
Hawatakuangusha kwa jina la Yesu. Na watu wataanguka, watakuwa makapi mbele yako.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri kabisa.
Amen.
Watashindana, hawatakushinda.
Kabisa kabisa.
Kila wanachopanda kinaanguka.
Ndio.
Sema tena amina.
Amen. Amina.
Mwangalie jirani, muulize jirani, unajisikiaje adui yako aanze kulia mbele yako?
Jirani, unajisikiaje adui yako aanze kulia mbele yako?
Yaani umefika nyumbani unamkuta adui analia, mawe, mawe, mawe.
Mawe. E. E.
Sema tena amina.
Amina.
Hata kilugha tu wataongea.
Yes.
Na Yesu akubariki sana.
Amen.
Mpigie Yesu makofi mazuri.
Amina.
Kuna mtu ameanza kunielewa, sema amina.
Amina.
Kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 12, soma hapo.
Mathayo 15 mstari wa 12, nitasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Nayo inasema, ndipo wanafunzi wake walipomwendea
Ndiyo. Wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia,
wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa.
walichukizwa. Sema amina.
Amina.
Inawezekana ninaposema Yesu akubariki, maadui zako wananuna.
Ndio.
Waache wanune wapasuke, lakini Yesu anakubariki kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Nani ananisikia aseme amina?
Amina.
Waache wanune wapasuke, lakini Yesu anakubariki kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen. Yes.
Nani amenisikia aseme amina?
Amina.
Jamaa anamwambia Yesu, Yesu hivi hujajua ulivyokuwa unasema haya?
Hey. Ndio.
Mafarisayo walinuna.
Walinuna.
Inawezekana hata wewe adui yako ananuna.
Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Lakini akinuna ni kama vile chura.
Yes.
Chura anaunguruma, lakini ng'ombe anaendelea kunywa maji.
Kabisa kabisa kabisa.
Wewe nuna ununavyo, sisi tunatamba na Yesu.
Eh. Kabisa.
Sema tena amina. Na hapa tunaelekea kwenye upako wa Pesach.
Amina. Ehe.
Nini?
Pesach.
Pesach.
Yes.
Kaneno nako kapenda sana.
Amen.
Pita juu ya adui yako.
Yes.
Pesach.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Mimi ninavyokuona ukikaa vizuri na Mungu, sema amina.
Ndio. Amina.
Ninavyokuona, ninavyokuona, ninavyo nini?
Yes. Ndio unavyoniona.
Ninavyo nini? Mimi ninavyokuona wewe hapo ukikaa vizuri na Mungu, inawezekana kwenye familia yenu Mungu akakutajirisha ukawa ndio tajiri wa kwanza kwenye familia yenu.
Ndio. Yes. Amen. Napokea, napokea.
Kuna mtu hajanielewa.
Ndio.
Mimi ninavyokuona ukikaa vizuri na Mungu, ukikaa vizuri na Mungu, inawezekana pale mtaani kwenu wewe ndio ukajenga nyumba nzuri kwa jina la Yesu.
Hey. Ndio. Hey. Ndio. Yes. Amina.
Ninasema hivi, ukikaa vizuri na Mungu, maandiko anasema kwenye Yeremia 17, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, hautakauka.
Hey. Ndio. Ehe. Yes. Yes.
Sema amina. Na unazaa matunda yake kwa nini?
Amina.
Kwa wakati.
Kwa wakati.
Sema amina.
Amen.
Ndio maana nimesema ninavyokuona ukikaa vizuri na Mungu, inawezekana familia yote wakapiga magoti mbele yako.
Ndio. Amen.
Hauhitaji makafara, hauhitaji mailizi, hauhitaji matunguli, hauhitaji kuoga uchi njia panda.
Eh. Kabisa. Yes. Ndio.
Unahitaji kumbeba Yesu wa Nazareti.
Amen.
Sema tena amina kubwa.
Amina.
Piga na makofi mazuri kabisa.
Amen.
Malizia andiko.
13 inasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu
Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
wa mbinguni litang'olewa. Amen.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, kila pando la magonjwa ambalo Yesu hakulipanda kwenye maisha yangu, sema linang'olewa.
Bwana Yesu, kila pando la magonjwa ambalo Yesu hakulipanda kwenye maisha yangu linang'olewa.
Sema Bwana Yesu, kila pando ambalo haujalipanda kwenye familia yangu, sema leo linang'olewa.
Bwana Yesu, kila pando ambalo haujalipanda kwenye familia yangu leo linang'olewa.
Sema sasa hivi ninapoongea, yale mapando ya uchawi ndani ya familia yangu yanang'olewa kwa jina la Yesu.
Sasa hivi ninapoongea, yale mapando ya uchawi ndani ya familia yangu yanang'olewa kwa jina la Yesu.